Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Basi inakuwaje?
Shwari, full, salute.
Tuko vizuri ndugu yangu. Umepoa sana bro. Moja ya kitu ambacho mara nyingi sana nimekuwa nikizingatia kwako ni sio mitandaoni tu, hasa hata nikiangalia page yako ya Instagram, hata ukionekana tu appearance yako, namna ambavyo unapangilia kodi na nini, imekuwa ni kitu fulani hivi ambacho kinavutia watu wengi sana. Kwenye hili umelipa kiwango gani hasa kwenye maisha yako na system yako hii?
Like so good. Looking good is always like a priority to look smart and good. You gotta look smart and good always, kwa sababu end of the day this is entertainment and you inspire a lot of young, young kids in the street. So yeah, and go unaonekana fresh. Yeah.
Dripping kwa mfano kama hii hapa, nikiangalia tu vitu hapa ni vingi sana hapa.
Yeah.
Naweza ukaniambia pia kama tu hii hapa sasa hivi hapa imekosti kama kiasi gani hivi kidogo?
Ah, gharama ni gharama kawaida tu, watu wasikutishe, ni kawaida tu.
Vijana nataka angalau wa inspire kidogo kwamba bana kiasi gani huko.
Mimi nachotaka kuambia tu waonekane smart, waonekane vizuri, wasijali kuhusu bei na nini, vitu vya kawaida mtu yoyote anaweza akawa navyo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Zombie kwenye hili mimi nikupe pia maua yako pia. Inakuwa ni nzuri sana kusema kitu kama hicho kwa mtu ambaye anafanya kitu kizuri. Umekuwa ni producer ambaye ukizungumza kitu industry inaanza kuzungumzia hicho kitu. Kuna kipindi ulikuwa unasema ma producer hawapei sana priority kwenye tuzo, kwenye nini, baadaye tukaanza kuona mnaingizwa pia kwenye hilo. Vitu vingi ulivyokuwa ukivizungumzia baadaye tunaona recognition inakuwepo. Nao umezungumzia ukubwa wako kwenye game na nini, japokuwa kuna watu ambao wanakubali, wengine wanakataa. Ile tu kuzungumza afu mitandao na jamii pia inaanza kuzungumza hicho kitu. Ina maana gani kwako upande wako?
Na mimi nafanya for the game and for the culture, because end of the day this is like we do this for the culture, kwa ajili ya industry yetu iwe kubwa. Impact inatokea kutokana na ukubwa ambao unakuwa nao. So me I appreciate kwa sababu watu wanaona kitu ninachokifanya and I'm always doing my best kwa ajili ya industry yangu, iwe ndani iwe nje, and kila kitu ambacho nakisema kwa sababu naona kuna mapungufu sehemu fulani, so I have to say it because mimi nina nafasi and sisi ndio vijana ambao sasa tunabidi tufanye vitu kwa ajili ya kuisaidia industry kuwe iwe kubwa zaidi. Kwa yeah, ninavyofanya kitu na watu wanakipokea inani motivate kwa sababu I see, okay, kumbe I have big impact in this country. Yeah.
Kwa nini ukaamua kujimwagia maua kabisa ni kusema kwamba mimi ndo namba moja kwa sasa hivi?
Because I'm the best. Yeah, I'm the best and I know I'm the best and I'm proud of myself. So as long as I'm the best, yeah, I'm the best, so I have to say it kwa sababu hamna mtu atakuja atakupa respect kama mwenyewe unashindwa kujipa respect. Hakuna mtu atakuja atapenda kitu unachokifanya kama wewe mwenyewe bado hujakipenda. So you have to be proud of yourself. And nataka watu wajue kama this is a new era. What you trying to do is like unachojaribu kukifanya, make sure unakuwa proud nacho, as long as hakuna mtu anajua hustle ulizopitia mpaka umefikia hapo. So kila mtu ambaye ameweza kufika hapo, so as long as you are pushing it and unaona kuna sehemu umefika, you need yourself to be proud, you gotta say it. Yeah.
Uli expect kwamba mwitikio utakuwa ni kwa namna hii? Kwa sababu nimeona pia kuna watu ambao wanakataa wengi na wanaokubali pia ni wengi. Hii ulitegemea wakati tunazungumza?
Yeah, me I expect everything, unajua, and I expect everything, kila kitu nachokifanya, cause sitegemei kila mtu atanipenda, sitegemei kila mtu atanikubali. Yeah, ambaye atanikubali it's all love, ambaye hatanipenda it's all love pia, kwa sababu end of the day it's like when you do something big, when you do some big stuff, watu always hate, people always hating. Watu hawapendi kuona ukiwa unafanya vizuri, watu hawapendi kuona ukiwa unafanya vitu vyako. Me, I'm just talking about myself, like I'm the best in this generation and that's a fact. Sio kwa kuongea tu, kwa fact, kwa nyimbo na everything. Yeah.
Okay. S2KIZZY, by the way, hongera sana kwa sababu unapozungumza na kitu kikawa very right, mean wewe pia ni mkubwa. Bwana, mimi maswali yangu kwanza, la kwanza ni kwamba mimi nimefuatilia sana hii issue Twitter na watu ambao wanazungumza negatively wanadai kwamba ili uwe best producer katika season fulani inatakiwa wewe uwe umemleta msanii mpya ambaye alikuwa hafahamiki, ukamleta away from the scratch na akafikia hatua dunia nzima ikamtambua. Kwa upande wako hao watu wao unawajibu vipi?
Na wajibu kwamba wewe unamjua Chino
Wanaman
anafanya vizuri, afanye vizuri, basi nimemleta mimi.
anafanya poa. Okay.
Unamjua Ozu alikuwa comedian, basi nimemleta mimi.
Ndio. Okay.
Unamjua Shebi Medicine, nimemleta mimi.
Okay. Okay.
You feel me? Unamjua Louis, nimemleta mimi.
Louis.
You feel me?
Hivyo ndio ulitengeneza Hennessy?
Mimi ndo nilitengeneza Hennessy. Ask him the first EP. Unamjua Tron producer mwenye nyimbo yenye viewers milioni 100 size?
Throne, yeah.
Nimemleta mimi. Too many people. Unamjua Pablo?
Yes, Pablo ambaye amemtaja Diamond.
Amepita. Yeah, amepita kwangu pia. You feel me? Umeona OMG mpaka wanafanya transformation ya you feel me?
OMG, okay.
Tumeanza nao sisi.
Si ndio akina Lunya?
Yeah, kina not wakina Lunya exact OMG wakati inatoka kipindi kile sisi ndo tumeanza nao sisi, tukabebana mimi Lunya, tumebebana wote mpaka tumefika hapo.
Kipindi kile.
So it's like people just talking without no research, and I cannot argue with them because they always bring something new. Watakwambia mara unafanya nyimbo na producer wakubwa, wasanii wakubwa, mara unafanya hiki, but I have all qualities and facts and wanajua if you wanna argue with me, come, inabidi ufanye research. Ukishafanya research, fanya research, nifuatilie na mimi, afu utajua may I come like mimi nimeanza kupiga biti za mdomo, ukileta baro za mdomo nafanya, nimefanya hip hop, nimefanya trap, nimefanya crunk, nimefanya afrobeat, nimefanya bongo flava, nina mapiano, nimefanya fusion ya sounds international. So wherever you want to talk about that, just know you have a research. Make sure you have a research ili end of the day tusianze kubishana bila hoja.
Sawa sawa. Hapo hapo S2KIZZY. Mmoja kati ya maproducer wa Bongo Flava Haba, naona alizungumzia hili swala akadai kwamba ili uwe best producer of season uwe na pigo lako, yani uwe na ile sound yako, usiwe mtu ambaye una sample always and then unakuja unatuambia wewe ni the best. Sisi hatujui chochote kuhusiana na mambo, na nahisi hata wanaokutazama wewe kupitia hizi media hawajui nini masuala ya sound yako binafsi, masuala ya nini, labda just share na wao hii issue ya sound iko vipi?
I don't want to talk about him, man. I don't want to talk about him.
Okay.
Hivi majibu kama haya ambayo jana nilimwona aliweka Insta story akasema kwamba ngoma yake moja sana ngoma zako 10. Ilikuwa na maana gani kwa upande wako? Na ulichukuliaje ile? In peaceful way tu lakini.
Okay, S2KIZZY, wewe ni msanii ambaye wewe ni producer ambaye unafanya magoma mengi makali na Diamond Platnumz. Ukizingatia Diamond ana kama official producer wake ambaye ni Lizer Classic. Jana nimeona mbunge ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz, Babu Tale, aliweka mkeka pale akasema ya kwake, akasema katika hii industry sijamuona producer anayemfikia Lizer Classic, kwa sababu yeyote yule akirekodi popote pale hawezi kutoa ngoma bila kuipitisha kwenye sikio la Lizer ili aweze kupitisha. Kwako hii ulichukuliaje kaka?
Lizer is a good producer, he's a good engineering. I got love for him. He always got good ear. Yeah, he's doing good in mixing, mastering stuff. Yeah, that's it.
Okay, mashabiki zako na mashabiki wa muziki kuna wakati wanajiulizaga, mbona tunaona S2KIZZY ni producer ambaye hana record label yoyote ambayo imemfunga, lakini hatuoni akifanya kazi na wasanii wengine kama akina Harmonize, akina Alikiba, tunaona Elvis yeye anahuwa na Diamond.
Harmonize na nyimbo naye nadhani aliandika hata kwenye Instagram yake juzi kwamba song coming, there's a song coming, him and Mario, and I did that. So yeah, watu wa tayari. Harmonize shafanya sana kazi. Alikiba pia nadhani nimemuona kwenye daa ya Nandy. Nimemuona pia na kwenye nyimbo. Kuna nyimbo nyingi ambazo hazijatoka, tuna project kwa ikifika time zitatoka.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi nilikuwa ulikuwa na walikuwa ni wasanii wako wale na baadhi ya watu wako ile Pluto Gang ile pale ulikuwa na more than 50 hivi, ulikuwa unaita pale unachagua watu wanaoweza kuwa manage na nini.
Yeah, ilikuwa watu zaidi ya 300 niliwafanyia free recording.
Ilishia wapi ile? 300 ile. Ilishia wapi ile project?
Watu walifanya, niliwafanyia ngoma bure wakaondoka nazo. Yeah, wataendelea kutoa. I did it for the culture. Yeah.
Do you think kwamba industry ya Tanzania inashindwa ku appreciate mtu ambaye anakuwa top kwa wakati huo kutokana na kile ambacho ulichonacho kwa sasa hivi? Kwa sababu ukiangalia in numbers una deserve hivi vitu wakati mwingine pia, lakini industry kama inaona kama no bana, hatuwezi kumpa hiyo S2kizzy.
Yeah. Yeah.
Kwani yeye nani? Unadhani kwa nini hii ipo sana Bongo hii?
Kwa sababu that's how it is. So that's why tunatokea tunasema, kwa sababu people don't appreciate you until you gone. Yeah.
Okay. S2KIZZY, umeshindwa kutujibu hapa about Abbah, lakini mimi nataka niulize kitu hapa kinamna nyingine. Abbah yuko pamoja sana na Marioo. Marioo ni msanii ambaye yupo karibu sana na Abbah, ni one family. Na ngoma nyingi ambazo Marioo anakuwa anatoa zina hit, huwa tunasikia S2KIZZY mwanzo, unaweza ukasikia mwisho ikamaliza na Abbah. Vipi? Hii combination bado tutaendelea kuiona au inakuwaje?
Haijawahi kuwepo hiyo combination ya S2KIZZY na Abbah. Nyimbo gani?
So sometimes it means we beat unatengeneza and then anaenda kufanya recording kwa Abbah au inakuwaje?
Hiyo nyimbo haipo, wewe hujafanya research. Haijawahi tokea hiyo nyimbo S2KIZZY mwishoni Abbah. Haipo, haijawahi tokea.
Zombie, hebu tumalizie na ile hapa. Project za nje sasa hivi. Moja ya kitu ambacho tubidi kutofautisha na wasanii ama producers wa hapa Bongo ni project za nje sasa hivi. Hilo liko vipi sasa hivi? Nimesikia pia congratulations pia jana nilikusikia unazungumza kuhusu IG na pia zikoje project za nje sasa hivi?
Yeah. Zinakuja mwaka huu, we gonna drop them, a lot of them. Nadhani nilishare hata picha tunaongea video call na Waji. Yeah, so zinakuja nyimbo zitatoka anytime soon. Yeah, ma producer pia wapya wa Pluto watatoka anytime soon. Yeah, kwa mwaka huu, and my album is gonna be out this year, so watu wawe tayari tu. Yeah.
Uliona pia ujumbe wa Roma pia?
Yeah, he's my big brother. Shout out kwa Roma. He's been like a big brother, a real G. Roma, and I got love for him. Roma wakazi, these are the brothers ambao unajua sometimes najifunza vitu kutoka kwao 'cause wametangulia, wanajua game and stuff. So yeah, I got love for them and I appreciate them for anything. Wamechangia pia mchango mkubwa kwenye industry. Yeah.
Hivi imefika time ambayo sasa inabidi mapiano tuiache sasa kutokana kwamba imepigwa sana, hata wanasema hicho kitu, lakini hii tunaifanyaje kutokana na watu ambao wanalalamika sana mapiano zimekuwa ni nyingi Bongo?
Tukiacha tutafuatua, inabidi tukiacha tuwe na kitu cha kufanya. Mashabiki wakisema hatutaki, hatutawapa.
Yeah. Ila
Yeah, wakisema wanaitaka tutawapa, kwa sababu hatufanyi mziki kwa ajili ya kujifurahisha sisi tu.
yeah.
Mashabiki majority watu 50% wanataka hivi, 100% wanataka hivi. We are businessman. Kwa end of the day it's like huwezi kwenda kuuza vest sijui wapi au wapi, unauza kitu watu wanachokitaka. This is business.
Yeah, for sure.
Yeah, huwezi kuwapa, unawalazimisha watu wape kitu ambacho hawakitaki kwa muda wao. Ikifika muda mwafaka, mbona miziki mingi ilikuja, hata kwaito ilikuja ikapotea.
Yeah, sure.
Wewe producer unaweza kucopy na kila style, kila mazingira, kama mnyama vile, yani mnyama ambaye anaweza kusustain kwenye joto tu afu akashindwa kusustain kwenye baridi, manake na mnyama ambaye anaweza kusustain kwenye baridi, kwenye joto, kwenye upepo, kwenye nini, yupi ni bora? Nadhani bora yule ambaye anaweza kusustain kwenye hali zote.
Yeah, for sure.
Yeah, so that's it.
Tumalizie na la mwisho. Project yako ya mwisho kubwa sasa hivi ni Komasava, si ndio?
Yeah.
Inafanya poa sana. Tuizungumzie kwanza ile hapo. Unaipokeaje pia kwa upande wako? Unaionaje pia kwa
Bonge la project, moja ya project kubwa iko blessed. Shout out kwa Diamond Platnumz, we have always making hits, me and him. Kwa hiyo nadhani watu wanaona impact inayoifanya mtaani, mitandaoni, inavyoenda, speed yake ya kwenda international na nini. Watu tu wajifunze strategy za mbalimbali ambazo watu wanazitumia kufanya. Nimejifunza mimi pia promotion, kufanya miziki, technique za miziki, ideas na nini, huwa zinafanya nyimbo ziende mbali zaidi. Yeah.
Ni kipi hapo hapo kwenye idea pia na technique? Wakati nyimbo inatoka kuna baadhi ya watu wanasema kama mbona kama hatuielewi na nini, lakini the way inavyo unavipa inakuwa kama kali hivi.
Inavyoenda ndio ipo hivyo.
Kipi kipo hapo? Kipi?
Ni kwa sababu ya hiyo ndo technique.
Oh.
Unatoa kitu ambacho unajua utakielewa tu. Take your time. Yeah.
Zombie, la mwisho kwa watu wako pia ambao wanakutazama sasa hivi.
I got love for them, man.
Yeah.
It's your boy Zombie. We coming back again. Mimi nashukuru sana watu wanaonisupport, wanaendelea kunisupport. Yeah, tuendelee kusapotiana as long as tunapush muziki wetu uende mbali zaidi, tuendelee kusapotiana. This is Tanzanian music industry. We are the one owning East African music industry, so we have to push it to the maximum. Yeah.
Shukrani sana.
Blessing.
Kwako.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.